Kwenye kupimwa, kujaribiwa, Allah ameahidi wala nabluwannakum, lazima tutawajaribuni. Na mitihani Allah anatupima anavyotaka, anavyopenda. Kuna baadhi ya wenzetu Mungu awape subira, tuseme amin. Wamepimwa hivi, kasomesha mtoto wake kuanzia awali mpaka kamaliza awali, mwaka wa mwisho akaanza la kwanza mpaka la saba salama, akaanza form 1 mpaka form 4, akaanza 5 na 6, akaenda chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, chuo anamaliza. Angalia mitihani ya Allah anavyoileta. Siku ile anakwenda kuchukua cheti cha kumaliza chuo kikuu, Allah ndio anapeleka mtihani, anamtuma malaika, nenda kachukue roho ya yule mja. Roho inachukuliwa siku anachukua cheti. Kipindi ambacho mzazi anaanza kufikiria maumivu yanaanza kupungua, pesa zangu zitarudi, basi Allah anamchukua yule alosomesha kwa tabu. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi anayefanya haya si kwa jambo labda kwa uonevu, anakuangalia, je, utasubiri? Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema si kwa hakika tutawalipa wale ambao wenye kusubiri ujira wao, malipo yao pasi na kuhesabu. Wenzetu wa Palestina wameguswa kule, Allah awape subira na wajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo, awashushie junudun lam tarauha, kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalishuka majeshi ambayo hayaonekani kwa macho. Allah wanusuru inshallah, tuseme amin. Waislamu, subira lazima tupimwe, na kila mmoja inakuja kwa wakati wake. Unaweza ukasoma sana afu ukapimwa upati kazi ya kusomesha na elimu unayo. Kila mmoja anapimwa kwa kivyake kwenye subira. Akiwa mtu ni mwanafunzi, subira inaweza ikaja kiwanafunzi. Akiwa ni mtumishi, subira itaingia kiutumishi. Akiwa kiongozi, subira atajaribiwa hivyo hivyo. Kila mmoja anajaribiwa na Allah namna vile Mungu ameona huyu ni mjaribu kwa hivi. Lakini yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, tutawalipa wale ambao wanasubiri malipo yao pasi na kuhesabu, pasi na kuhesabu. Kwa masala ya kuhesabu kwenye mfuko, masala ya subira, Allah ameahidi wale wenye kusubiri wote, basi wale wote wenye kusubiri Allah atawalipa pasi na kuhesabiwa. Kwa hiyo Waislamu tujue kwamba Allah anatupima na atatupima, na usije ukaona we hujaribiwi. Yani wewe kidunia ukija kumuona mwenzako mashallah, kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa 15 yuko safi, afya njema tu, unaweza ukaona yule mashallah Mungu amempenda kweli. Na yule ambaye ana afya hivyo anawashangaa wanaoumwaumwa, si ndio? Anawashangaa wale wanaoumwa, nyinyi mnaumwaumwa tu. Kumbe kutokupewa mitihani sio dalili nzuri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupewa mitihani kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupendwa. Unaingia katika grupu la watu ambao wanapendwa na Allah, ikiwa tu si mwenye kufanya maasi. Kama unamtii Allah, ikaja mitihani, unahakikisha ndani ya mtihani uliokuja kwamba mimi sijahusika, basi elewa huo ni mtihani unatoka kwa Allah, na Allah anakupima. Na wallahi ukisubiri, inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Nimalize mazungumzo yangu kidogo, tumgusie nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ayub alayhi salam, na nimalize mazungumzo yangu insha Allah. Waislamu tulokuja jitimai, Kina baba kwa kina mama, ukiona una mtihani mzito, mtihani unaona huu siwezi kusubiri, wallahi mkimbilie Nabii Yusuf, Nabii Ayubu alayhi salam. Kimbia, mvute Nabii Ayub kifikra na kimawazo, mlete mbele yako, utapata ujasiri wa kusubiri, kwa sababu yeye ndiyo anayetusubiri, anatufundisha maana ya kusubiri sawa sawa. Nabii Ayub alayhi salam. Na ukisema Mtume Ayub alayhi salam, Ayub, wengi huwa wanajua alikuwa anaumwa, wengi, lakini Nabii Ayubu mitihani yake ilikuwa zaidi ya kuumwa. Mitihani Nabii Ayub ilikuja aina tatu: kana fi mali wa fi auladi wa fi jismi. Ilikuwa ni mitihani kwenye mali yake, mitihani kwenye watoto wake, na mitihani kwenye mwili wake. Mtihani wa mali, Nabii Ayubu alayhi salam alikuwa na mali nyingi sana wakati wake, mali nyingi mno, kiasi ambacho Mtume Ayubu alikuwa na suna moja nzuri mno. Suna gani? Alikuwa anapika vyakula kwenye mji wake, anapika vyakula vingi sana kiasi ambacho kama ni zaidi ya sherehe, na kisha anatoka mwenye kunadi, yeyote ambaye katika wageni au wapita njia anataka kula chakula kwa Mtume Ayubu anakaribishwa na akale kwa Mtume Ayubu. Na yeyote katika majirani au wenye nyumba, majirani na wanaotoka mbali, wakazi wa mji, anayetaka akale kwa Mtume Ayubu na aende akale kwa Mtume Ayubu alayhi salam. Wallahi watu wakawa wanakwenda makundi kwa makundi kwenda kula chakula kwa Mtume Ayubu. Hii habari unafanya walima wewe, unaweka mijikadi, afu mlangoni anasimama bouncer mmoja kajazia kweli kweli, afu anauliza kadi iko wapi? Tumejianzishia wenyewe. Mtume Ayubu anapika vyakula na kisha anawakaribisha watu wale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ametufundisha, afshu salam ya ayuha nnas, afshu salam wa at'imu ta'ama wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Ndio, enyi watu mtoleane salamu na mlishane vyakula na mkeni kuswali usiku wakati watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Hadithi nyingine, mtaingia pepo ya Mola wenu kwa amani. Kulishana vyakula ni ibada Waislamu. Mtume Ayub Allah akamjaribu kwenye mali, fafakada almala kula, mali yote akafirisika, hana chochote kwenye mali. La kwanza. La pili, wakafa watoto wote. Riwaya za hadithi zinasema alikuwa na watoto 14, 7 watoto wa kiume, 7 watoto wa kike, wakafa wote. Mali yamefirisika, watoto wamekufa wote 14. Ukaja mtihani mgumu zaidi wa mwili wake, akapata maradhi Mtume Ayub alayhi salam, maradhi ambayo yalimpelekea sio kukaa, alikuwa analala kwa maradhi, kalala chini au kwenye matandiko ya zama hizo. Mtume Ayubu alayhi salam, tajiri kawa maskini, ana watoto wamekufa wote, alikuwa na afya, afya imeteteleka, amelala chini. Assalamu alayka ya nabii Allah ya Ayub, amani tukufu ya Allah iwe juu yako Mtume Ayub. Ulipewa mitihani na ukasubiri, nasi tunajifunza kusubiri kupitia wewe Mtume Ayub. Na alipata maradhi kiasi ambacho hana uwezo wa kutafuta riziki, kalala chini. Mke wake mashallah, mama amrehemu mama huyu birahma, yeye ndo alikuwa anatafuta riziki. Kwa njia gani? Kazi za mikono au anatafuta watu wa kuwasuka, akipata chochote ndio ananunua chakula, anaenda kula na mume wake. Na alikuwa ni mtiifu kwa mumewe hata hali ya kuwa mume wake anaumwa. Ni maeneo magumu kwa wanandoa kuvumiliana. Saa ile afya ya mmoja imeteteleka. Kuna baadhi ya wanandoa hawavumiliani saa mmoja wao anapoumwa, lakini Nabii Ayubu alikuwa anaumwa Mkeo Birahma alimsubiri mume wake kwenye matatizo, na riwaya zinasema alikuwa mtiifu kwa mumewe ambaye yuko kitandani, yuko chini amelala, anaumwa. Akiambiwa usifanye hichi, alikuwa afanye. Hakusema huyo anaumwa, mbona hata hana hata uwezo wa kuamka, ngoja nifanye hivi. Na sehemu zozote anazoenda alimwaga mume wake, natoka kwa ajili ya jambo fulani. Kusubiriana wanandoa ni ibada ngumu na ni ibada nzuri sana. Wallahi nakwambieni, wanandoa wengi hawavumiliani saa ya maradhi. Unaweza kushangaa mwanaume anaumwa maradhi yasiyopona, mkeo kwa sababu ni binti au muhitajio, anakaa chumbani na mume wake, mume wangu niko na jambo. Jambo gani? Unaniona nilivyo mimi muhitaji. Sasa we maradhi yako ndio hivyo tena, sijui kama utapona. Nilikuwa naomba unipe talaka niachike nikaolewe na mwanaume mwingine. Maneno mabaya sana. Na si wanawake tu, hata wanaume sie. Sengine mke anaumwa, mkeo anaumwa maradhi ambayo si ya kupona. Mtu anamwambia mke wake, mke wangu kukuacha siwezi, lakini maradhi yako ndio hivyo, sio ya kupona, naomba nipe idhini nioe mke mwingine, kwa sababu wewe unajua mimi muhitaji pia. Haya ni maneno mabaya sana, wallahi nakwambia. Kipindi cha shida ndio cha kuonesha upendo wako kiasi gani uko kwa mwenzako. Saa ya kupimwa, Allah anawajaribu aone utafanya nini. Mtume Ayubu amepata maradhi, mali imeondoka, watoto wamekufa, afya imeteteleka, mke hajamkimbia. Baadhi ya riwaya inasemekana wale wake wengine wadogo wadogo wote walilianzisha, akabakia mwanamke nani, bi mkubwa peke yake, Birahma. Ndio alikaa naye kwa shida na kwa taabu. Siku moja Birahma amekaa na mumewe Nabii Ayub, anamwambia, ya Ayub, ala tad'u Allah an yashfiyak, ewe Mtume Ayub, huwezi kumwomba Mungu akuponeshe mume wangu? Mama anampa rai nzuri, mashallah. Msikilize Mtume Ayubu alisemaje. Akamuuliza, ya zaujati, ewe mke wangu, kam sana tamadhat wa ana sahihul jism, miaka mingapi imepita mimi mzima wa afya? Mke wake akamwambia miaka 70, 70 ama, miaka 70. Wa kam sanatan madat wa ana marid, miaka mingapi imepita mimi naumwa? Nabii Ayubu anamuuliza miaka mingapi imepita mimi naumwa? Akamwambia 18 ama, miaka 18. Mtume Ayubu akachukua miaka 70 ya uzima na akachukua miaka 18 ya kuumwa, akamwambia maneno yafuatayo mke wake: asahi min Allah an as'alahu shifaa kabla an yamurra alayya 70 aman wa ana marid kama marra alayya 70 aman wa ana sahihu aljism. Namuonea aibu Mungu kumwomba aniponeshe kabla haijafikia miaka 70 ya kuwa mimi naumwa, kama ilivyopita miaka 70 ya mia hali ya kuwa ni mzima wa afya. Anasubiri ifike 70 kwa 70 ndio amuombe Allah apone. Angalia we na mie, ukiumwa unasema nini Muislamu? Miaka 70 ameumwa, alikuwa na afya Nabii Ayub, miaka 18 ya maradhi, anaona aibu kumwambia ya Rabbi niponeshe. Anasubiri ifike miaka zaidi, yani itimie miaka ya kuumwa, ifanane ya uzima na ya kuumwa. Miaka 18 si midogo wallahi kwa kuumwa. Lakini wewe na mie siku mbili tu, wallahi, angalia, siku mbili au moja, mwingine masaa tukashafeli, anaumwa da na anasonya, kichwa kinanigonga sana. Sasa unayemsonya nani kama sio ambaye amekupa mtihani wa kichwa, ambaye ni Allah? Analalamika bwana, I say naumwa sana. Siku ngapi ya Rabbi? Siku mbili hazifiki. Allah sengine anazungumza huko, oneni mja wangu ndio nataka nimjaribu, ashaanza kupiga makelele, mtihani ndio unaanza hivyo. Hatujaferi wewe na mimi. Tena ajabu, Nabii Ayub Pamoja na kuwa alikuwa anapimwa, alimwambia hivi Allah, Allahumma ibtalni fi jismi bima shita wala taj'al albalaa yatakarrabu ila lisani hatta adalla aqulu la ilaha illa Allah. Subhanallah, subhanallah. Anamwambia Nabii Ayubu, anamwambia Allah, Allahumma, ewe Mungu wangu, ewe Mola wangu, ibtalni fi jismi bima shi'ta, na kuomba nijaribu popote unapotaka kwenye mwili wangu, nijaribu, niko tayari sehemu yoyote ya Rabbi nijaribu, lakin wala taj'al albalaa yatakarrabu ila lisani au yusibu lisani, usipeleke nini mtihani wa kunipima kwenye maradhi, usipeleke kwenye ulimi. Ulimi niachie salama, usipeleke mtihani kwenye ulimi wangu, hata adalla akulu la ilaha illa Allah, mpaka nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Assalamu alayka ya nabii Allah ya Ayub. Subhanallah. Nabii Ayub, wewe unaona Amiri Hamza hapa naambiwa tuseme la ilaha illa Allah, tunasema, si ndio? Sio neno dogo kusema la ilaha illa Allah. Nabii Ayubu anamwambia Mungu, nijaribu sehemu yote, ila naomba uache ulimi, usiutie mtihani ulimi wangu nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Mitume wote walikuwa wanasema la ilaha illa Allah. Kwenye maradhi Nabii Ayubu alitingwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ni maneno makubwa, lakini wewe na mimi ukiumwa unasema hayo. Tunasema la ilaha illa Allah Waislamu tukiumwa. Paka Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa amesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas ataingia peponi. Tunasema la ilaha illa Allah kwenye maradhi. Nabii Ayubu anatufundisha katingwa kwenye mtihani anasema la ilaha illa Allah. Lakini wewe na mimi ukitingwa hivyo, mama nakufa, maji yako wapi? Ni pepe, mpige simu mwanangu. Ndio la ilaha illa Allah. Mtu anasema nakufa kweli, utakufa sengine hayo maradhi, wewe au mimi utakufa kweli. Sasa ndio unakufaje? Nabii Ayub anasema la ilaha illa Allah saa ya maradhi. Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saa ile tunaumwa tuseme maneno ya la ilaha illa Allah kama Mtume Ayubu alivyokuwa akisema, tuseme amin. Mwisho Nabii Ayubu kaumwa, ilifikia hatua bahati mbaya baadhi ya watu wakaanza kuropoka mitaani, hayampati yaliyompata Ayubu. Tena wasemi Mtume Ayubu, isipokuwa ni mtu ambaye ana madhambi mengi, kamwasi Mungu. Wewe ni mali zote amefilisika, watoto wote na afya, amemwasi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Ayubu, wala haikuwa ni tatizo kwa Nabii Ayubu. Nabii Ayubu hapo ndipo ilibidi ainue mikono akaomba dua. Aliomba dua gani? Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Nakumbukeni Mtume Ayubu alipomwita Mola wake, anamwita Allah akamwambia Mwenyezi Mungu, anni, e Mola wangu, massani yadhur, yamenigusa madhara, yamenigusa maradhi, wa anta arhamur rahimin, na we Mola ni mrehemevu wa warehemevu. Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia dua yake, fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea yale ambayo alikuwa nayo katika madhara. Surat Anbiya ndo aya hizi. Kwenye Suratu Sad aliambiwa hivi, urkud bilijrika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sehemu aliyolala mke wake ametoka kwenda kutafuta riziki. Nabii Ayub baada ya dua akaambiwa piga miguu yako chini ya ardhi, akapiga. Kupiga ikatokea chemchemi. Akaambiwa hayo maji utakuwa unakunywa na kukoga. Na kweli kachukua maji akanywa ya miujiza. Baada ya dua kanywa maji akamponesha maradhi yote ya mwilini, yaliyo ndani ya mwili. Alipooga Mwenyezi Mungu akamjalia ngozi yake, mwili wake ukarudi mpya kana kwamba hakuwa anaumwa. Nabii Ayubu akatoka mzima wa afya nzuri, kakaa kwenye kiti mpya. Nabii Ayubu mke wake anarudi, Anamuona kuna mtu amekaa kwenye kiti, akampotea, akasogea, akasema wewe unafanana na mume wangu Ayubu wakati mzima. Kaingia ndani amtazame mumewe, hamuoni, kumbe ndio alomwacha kwenye kiti. Kabadilika bwana. Miaka 18 Waislamu mingi, wallahi nakwambieni. Watu miezi 6 tu miwili kwisha afya yote, ule ubonge bonge wote unapotea. Kama walikuwa mtu anamuita bonge, hawamwiti tena. Kwa sababu ya nini? Afya imetetereka. Hasa sio 6 miezi, 18 miaka. Karudi mpya, mke lazima apotee. Alipoona ndani hamna mtu, akarudi kwa yule yule. We kijana, kuna mzee mmoja nilimwacha amelala ndani kule, umenionea? Nabii Ayubu akawa anajificha ficha uso kidogo, anasema ukimuona utamjua? Akamwambia ndio ndamjua. Bahati nzuri Nabii Ayubu akaona asipate tabu mke wangu, akasema ana Ayub kad shafani Allah, mimi ndo ni Ayubu, mimi ndo Ayub, Allah ameshaniponesha maradhi yangu, nimepona. Na ajabu kwenye kuponesha Ayubu, dawa yake ilikuwa ni kwenye sura Sad, urkudhu birijirika hadha mughtasalun baridun wa sharab, piga miguu yako chini, maji yametoka chemchemu, hayo maji utakuwa unakunywa na kukoga. Dua aliomba, anni masani yadhur wa anta arhamur rahimin, akajibiwa. Ndiyo dua aliomba Nabii Ayubu. Alipona maradhi, akarudishiwa mali, akaona watoto tena kama mwanzo. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Ashafi huwa Allah, anayeponya Waislamu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi nakuambieni, laiti kumtegemea kwetu Allah subhanahu wa ta'ala kungekuwa ni kwa kweli, Allah angetuponesha pasi na kunywa hata dawa za hospitalini au mitishamba. Nikisema hivi sikwambii usinywe mitishamba wala usiende hospitalini, la, nakusudia anayeponesha maradhi ni Allah. Kwenda hospitalini kunywa madawa sijui nini ni asbabu ambazo kibinadamu tunatakiwa tuzifuate, lakini anayeponesha ni Allah. Na moja katika majina yake matukufu anaitwa Ashafi, yeye ndiyo mponeshaji. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akituletea mitihani, atuletee mitihani ambayo tutaiweza kuisubiri, na asitupe mitihani ambayo hatutokuwa na uwezo wa kusubiri. Tunamwomba Allah tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri saa ile wanashushiwa mitihani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah wa ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaik fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Fa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.